Shalom, shalom wana wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ubarikiwe unaendelea kufuatilia mafundisho yetu tunayotoa kupitia chaneli hii. Lengo letu ni kukuletea mafundisho ya utakatifu yatakayo kukupa kiu na shauku ya kumtaka Bwana zaidi, ya kumtafuta Mungu zaidi katika maisha yako. Toba sio kulialia kanisani. Toba sio kulialia kanisani. Nitajuaje kama mtu huyu amefanya toba, ametubu kwa kumaanisha? Nitajuaje? Haleluya. Nitajuaje kama mtu huyu amefanya toba kwa kumaanisha? Je, ni kule kulia kanisani ndio kunamaanisha huyu mtu amefanya toba ya kumaanisha? Haleluya. Je, kumwambia mchungaji wako kwamba mimi sitazini tena ni toba? Je, kumwambia mume wako kwamba sitatoka nje tena ya ndoa, je, ni toba? Kumwambia mtu kwamba sitaweza tena kufanya hichi ni toba? Matendo ya Mitume sura ya 26. Matendo ya Mitume sura ya 26 na ule mstari wa 19. Biblia Takatifu inaniambia, kwa hiyo e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Wakitenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Toba, tajuaje kama mtu ametubu? Moja, kugeuka. Je, amegeuka na kuyaacha yale aliyokuwa anayaishi zamani? Nitajuaje mtu huyu ametubu? Je, ni machozi anayolialia kanisani? Nimezini, nimezini, nimeiba. Ni machozi? Sio machozi. Moja, nitajuaje? Ni kuona kama ameacha yale aliyokuwa anayaishi, anayafanya zamani. Hiyo namba moja. Anaishi zamani. Kwa hiyo unaanza kuishi kulingana. Namba mbili ni kuona je, anaishi sasa kulingana na kutubu kwake? Anaishi kulingana na kutubu kwake? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unaanza kuishi sasa kulingana na toba yako. Kama ulikuwa mzinzi, mwambie huyo uliokuwa unazini naye, mwambie kabisa kwamba Bwana mwenzako, sasa hivi nimeokoka, nimempa Yesu maisha na nimetubu. Kwa hiyo naomba kabisa usiniharibie maisha na mimi nisikuharibie. Kuanzia leo mimi na wewe ni mwisho. Jambazi, waambie majambazi wenzako kwamba mimi kwenye kundi lenu la uvutaji wa bangi ni mwisho, sintavuta tena, sintakuwa na nyinyi tena. Sio unatubu alafu unaendelea kukaa na majambazi wenzako, unatubu unaendelea kuchat message na huyo mzinzi mwenzako huku unazini naye, unachat tena message huku mnasalimiana, hani umelalaje leo? Sasa saa 6 unajisikiaje? Utazini tena wewe. Sio kwamba eti kwa sababu lilialia kanisani ndio utazini, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mwambie, mwambie kabisa kwamba mimi sasa hivi nimefanya moja mbili. Kwa tayari tunaona huyu mtu sasa anaanza kuishi kulingana na toba yake, kulingana na namna ambavyo alivyotubu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, nitajuaje kwamba huyu ametubu? Nitajuaje huyu ametubu? Jambo la tatu, nitajuaje? Ni maumivu yake ya ndani yatakayompeleka kwenda kwa Mungu, kumlilia Mungu na kujutia alichokifanya. Toba sio tu kuwa na maumivu na kulialia, jamani naumia, nimeanguka. No, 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 no. Tunachokiangalia maumivu ya ndani yanayokupelekea kumtazama Mungu, kumtafuta Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10, angalia hapa. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10, anasema Biblia inasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Huzuni ya dunia hufanya mauti. Unakuwa na huzuni ya dunia lakini muendee Mungu. Yetu tunahuzunika, jamani, kwa nini nimefanya hivi? Alafu tubu kwa Mungu, alafu muendee Mungu akusaidie. Eti umefanya toba. Hiyo sio toba. Toba ni ile tunasema unajutia ndani na unampelekea Mungu hicho kitu ambacho umekifanya.
Kwa hiyo huzuni ya Mungu inaleta toba. Lakini huzuni ya dunia yenyewe inaleta majuto tu ya kulialia kwa muda mfupi, kujutia kile ulichokifanya kwa muda mfupi, alafu tena unaendelea na mambo yako. Na hivi kwa nini mimi sina shangaa? Si kwa nini mimi nazini, kwa nini mimi nalewa? Ghafla unashangaa muda mfupi maumivu yale yameisha, anarudi tena. Yaani mimi hata sipendi, kwa nini nazini? Mimi sipendi najikuta nazini. Wewe una huzuni ya kidunia, hauna huzuni ya Mungu. Toba inatokana na maumivu ya ndani ambapo mtu anaumia mwenyewe ndani kwamba kwa nini mkose Mungu? Kwa nini nifanye ubaya mkubwa na mimi nimkose Mungu? Maumivu ya ndani. Hana la kwenye nafsi. Sio maumivu ya kidunia, unalialia tu lakini ilhali utarudia tena na tena. Kwa hiyo uwe na makini wanaolialia kanisani. Kila siku analialia afaa badiliki. Bora mtu analia kwa maumivu ya ndani ya hisia ya kimungu inampa lie kwa sababu ya watu kupotea, kwa sababu ya mambo ambayo hayaendi vizuri katika maisha yake. Sio unatenda dhambi leo unalia, unatenda dhambi tena kesho unalia, dhambi kesho kutu unalia, umekuwa mtoto wewe. Dhambi unalialia, dhambi unaenda leo unalia. Kulialia kanisani sio toba. Toba ni kugeuka, kuyaacha na kuanza kuishi pia kulingana na toba yako, kulingana na ukiri wako. Namba tatu, maumivu yako ya ndani yatakupeleka kumtazama Mungu, kumwendea Mungu. Daudi anasema kama ningelificha, ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana singelinisikia. Na kama ningelimficha Bwana maovu yangu, maasi yangu, asingelijua. Kusoma Zaburi ya 35, 32 mstari wa 5. Zaburi ya 32 mstari wa 5. Zaburi ya 32 mstari wa 5. Sikiza anachokisema. Anasemaje mtumishi wa Mungu? Biblia inasema mstari wa 5, nalikujulisha dhambi yangu wala sikukuficha upotovu wangu. Nalisema nitaakili maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamee upotovu wa dhambi yangu. Wewe unalia, hutaki kumjulisha Bwana dhambi yako. Hutaki kumjulisha Bwana upotovu wako. Unalia tu, unatoa machozi, unarudi nyumbani kulala. Itaisha hiyo dhambi? Dhambi itaondoka hiyo? Haitaondoka, itaendelea kukutesa. Sema amen. Dhambi tunaipeleka kwa Mungu. Unalia huku unaipeleka Bwana, mimi nimezini, haitakiwi mimi nizini. Mimi nimeelewa, haitakiwi mimi nilewe. Mimi nimeiba, haitakiwi mimi niibe. Huku unalia, huku unaipeleka kwa Mungu. Ufichi kwa Mungu. Kisha maliza hapo, unamwendea mchungaji wako, mchungaji, kwa kweli mimi nimeanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Sianze sema niliteleza, hakuna haja kuteleza. Mwambie nilianguka kwenye dhambi ya uzinzi, nilianguka kwenye dhambi ya wizi, nilianguka kwenye dhambi. Mwambie mchungaji, nimemkosea Mungu na wewe. Ndio tunavyoipeleka dhambi. Sema amen. Ndio tunavyoishughulikia dhambi. Hatushughulikii dhambi kinagaubaga. Umemkosea mke wako, umetoka nje ya ndoa na ulikuwa umefunga ndoa, mwambie mke wangu, mimi nimezini na mwanamke huyu na huyu na huyu. Nimemkosea Mungu na wewe. Wewe mwanamke mwambie mume wako, nimezini na mwanaume mwingine, nimemkosea Mungu na wewe. Unaogopa nini? Si ulienda mwenyewe. Kwa nini unaogopa kutubu? Watu hawatubuki kwa wake zao na waume zao. Toba ni ya kuishughulikia, dhambi ni ya kushughulikia. Mweleze mume wako, mweleze mke wako ajue kwamba ulichokifanya hakitakiwi. Dhambi, toba sio kulialia tu. Ni process. Sema amen. Sema amen. Kwa unasema unajuta, mimi ndo kufanya hichi kitu, mimi ndo kufanya, kwa nini nifanye haya? Kweli unajutia kitendo hicho ndani ya nafsi yako. Naomba toba kwa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naongelea huzuni ambayo ni huzuni ya Mungu. Lakini huzuni ya kidunia, unalialia, baada ya kulia hakuna toba, unaendelea na maisha yale yale. Mtu yote mwenye huzuni ya Mungu hufanya toba inayoleta matokeo. Toba inayoleta matokeo. Ndio anachosema Paulo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo la nne, tajuaje kama mtu ametubu? Nitajuaje? Nitajuaje kama mtu ametubu? Ni mtu ambaye anatamka kile anachokiishi. Nitaangalia kuwa ametubu kwa sababu toba sio tu kutamka maneno na kuacha. Sio tu kutamka maneno na kuacha. Toba sio kutamka na kuacha. Toba ni kutamka na kutenda. Toba ni kutamka na kutenda. Kusema kwamba siwezi kuzini tena, siwezi kusema uongo tena. Haimaanishi hutasema uongo. Kusema sitakufa bali nitaishi, haimaanishi hutakufa. Eti sitakufa bali nitaishi, ili hali bado naendelea kwa mzinzi, utapata ukimwi tu.
Bali sitakufa, ndio unaenda kuvuta sigara, mapafu ya utakufa. Sitakufa bali nitaishi, bado naendelea kutenda dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, utakufa. Tunaposema sitakufa bali nitaishi, maana yake unaendelea kung'ang'ania kweli, unaendelea kuishi katika utakatifu. Wewe usema sitakufa bali nitaishi, alafu unaendelea kuwa dhambini, utakufa. Kutamka sitakufa bali nitaishi ni pale ambapo unaona kweli neno la Bwana limekaa ndani yako, ile uungu unaendelea kukubadilisha siku kwa siku, nguvu ya kiungu unapata ujasiri kwamba sitakufa bali nita. Kuna watu wanakiri sitakufa bali nitaishi. Wajapokuja adui zangu, watesi wangu watajikwaa, wataingia mpaka chumbani kukudaka na kukuchukua na kukuangamiza. Watesi wangu na adui zangu watajikwaa, wataanguka, wataanguka. Yaani maneno tu natamka, hayana nguvu yoyote. Andiko linaua, roho inauisha. Sema amen. Wako wangapi walitamka silaha za adui zote silaha zikuharibiwa? Kila silaha itakayoundwa juu yangu haitafanikiwa. Silaha zinaundwa za malaria zinakupata, za typhoid zinakupata, za UTI zinakupata, kila magonjwa yanayoundwa na adui yanakupata, mishale yote inakupata. Na huku nasema kila silaha itakayoundwa juu yangu haitafanikiwa, kila ulimi utakaoinuka katika hukumu nitahukumu. Kwani umehukumu ndimi zipi? Ndimi gani umezihukumu? Zote zinakupata na zinakuangamiza kwa sababu ya maisha dhambini. Toba isiyo na mwelekeo halisi, bado unaendelea kujuta na kupigwa na magonjwa. Kwa nini? Hauna toba. Toba sio kutamka tu. Tajuaje kama na anaishi kulingana na anachokitamka? Akisema sitazini, na kweli hatazini. Akisema siwezi kusema uongo, na kweli hawezi kusema uongo. Akisema siwezi kufanya, na kweli hawezi. Sio siwezi kusema uongo, lakini unasema siwezi kuzini. Bado nenda kwenye madisco. Shako madisco. Bado una kwenye simu na watu wa ovyo ovyo unao chati chati nao. Chat na vibinti, chat na kaka, makaka ambao hawajiamini na wamwamini Mungu. Unajua kabisa hao ni wazinzi, wazinzi, watu wa ovyo, ndio marafiki zako unao chat nao. Utazini. Sema amen. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya pili, kusema na muamini Mungu sitazini haitoshi. Yakobo sura ya pili, Biblia inasema ya kwamba mashetani nayaona haya yenyewe huwa yanaamini na kutetemeka. Yakobo sura ya pili na ule mstari wa 12. Kwa hiyo nitakuwa kujua hiyo. Yakobo sura ya pili anasema waamini wafanya vema, sitakusomea muda unaenda. Lakini hata mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Wanaamini nao na kutetemeka kwamba Mungu yupo. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Toba ni kukubali kupata hasara ya zile faida ulizokuwa unazipata kwa sababu ya dhambi. Kukubali kupata hasara ya zile faida ulizokuwa unazipata kwa sababu ya dhambi. Nakubali kabisa kwamba potelea mbali. Kama nilikuwa nauza pombe napata hela, lakini naacha nipate hasara tu. Yale yaliyokuwa faida kwangu pale wanasema naliyafanya we, yaliyokuwa faida kwangu niliyaona kama mavi ili nipate Kristo. Kwa hiyo toba ni kukubali hasara. Toba ni kukubali hasara, kupoteza marafiki, kuachana na marafiki wa ovyo ovyo, kuachana kuangalia kwenye ma Facebook mautupu, mapicha ya watu kwenye ma Facebook ya utupu, kwenye ma Instagram. Kuna baadhi ya vitu tutakuwa hauingii kabisa. Nitaendaje? Endelea kuingia kwenye ma Instagram ovyo ovyo, endelea kuingia kwenye ma Facebook ovyo ovyo, endelea unaingia kwenye ma TikTok, unashangaa, unaangalia, utachafuliwa, you'll be defiled. Na ukishakuwa defiled utazini tu, utajichua tu. Kwa toba ni kukubali kabisa kupata hasara. Na kweli tumepata hasara ya mambo mengi. Tumepata hasara ya mambo mengi. Na tumepata hasara ya mambo mengi. Na tunaendelea kupata hasara potelea mbali kwa sababu ya uzuri uliokuwa katika Kristo Yesu. Na wewe inawezekana ukafanya toba ya kweli na kurudia na kumrudia Bwana. Wakati nikiwa Morogoro nikawa nashuhudia watu fulani kwa habari ya Bwana. Akasema, mchungaji, ongea mambo mengine. Yaani kuna vitu haviokoki kwenye mwili wa binadamu, kuna vitu haviokoki. Yaani kuna viungo fulani havyo, sio viungo fulani haviokoki, vinaokoka ila kwa sababu ya wewe hutaki kufanya toba ya kupata hasara. Unataka kila kitu kiangalie kwenye YouTube. Unataka kila kitu kiangalie kwenye Facebook. Hauwezi kufanya toba. Toba ni hasara. Sema amen. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki. Takurudia kwa wakati mwingine, Mungu akinipa neema. Shalom shalom, ubarikiwe.